Karibu katika sehemu ya kwanza ya historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huwezi kuwataja viongozi wa Afrika pasipo kumtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu alikuwa ni mwamba, mwana majumui, mwana mapinduzi na kiongozi shupavu ambaye hesabu zake zilikuwa za mbali kupita maelezo. Tunapoadhimisha miaka 25 ya kumuenzi Mwalimu toka alipotutoka, bado mizizi na chembechembe ya uongozi bora aliyotuachia inaishi mpaka hivi sasa. Kwa kuzifuata nyayo zake kwa kudumisha amani na mshikamano kwa Watanzania na kwa majirani waliotuzunguka. Lakini je, kwa nini ni mwamba wa Afrika? Ni mwamba kwa sababu alikuwa ni baba wa Afrika, aliyetaka Afrika kuwa huru na kufanya uamuzi wake bila kuingiliwa na unyonyaji. Alipigania haki huku akiifanya rushwa kuogopwa kama ukoma na kuchukiwa. Mwalimu alisimamia itikadi zake katika maslahi mapana ya taifa.
Inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana. Siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manziganyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe.
Kama siyo Mwalimu, pengine tungekuwa bado tuko chini ya mwamvuli wa unyonyaji, au labda kujitegemea kungekuwa ni kitendawili. Pengine tusingemiliki mashamba, labda maisha yetu yangekuwa ya kuishi gorofani tu au kwenye nyumba za nyasi kizazi hadi kizazi, tukiutegemea unyonyaji utujengee makazi. Lakini leo hii mtu anaweza kumiliki mashamba makubwa, makazi mazuri na vitu vikubwa. Hii ni kwa sababu Mwalimu wa walimu alitufundisha jinsi ya kujitegemea, na hapa ndio tunaweza kugundua hesabu ambazo Mwalimu alizipiga zilikuwa ni za mbali sana na zimemuweka kila Mtanzania aweze kuishi maisha ya uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma vijijini mnamo mwaka 1922 katika familia ya Chifu Nyerere Burito na mama yake akiitwa Christina Mgaya Nyang'ombe. Jina Kambarage linasadikiwa lilitokana na mzimu uletao mvua, na hii ni kwa sababu siku ambayo Mwalimu alizaliwa mvua nyingi ilinyesha, na hapa ndipo alipopewa jina la Kambarage. Julius ni jina lake la ubatizo ambalo alibatizwa Disemba 23 mwaka 1942 katika kanisa la Katoliki Nyegina, Musoma vijijini.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kwangu mimi ni baba mdogo. Baada ya baba yao Chifu Nyerere Burito kufariki mwaka 1942, baba yangu Edward Wanzagi Nyerere, kaka yao mkubwa, alipewa uchifu badala ya baba yao. Baada ya pale, kwa mila zetu na desturi za Wazanaki, mzee akiondoka, wapo ndio huwa wanarithi mji wake. Wapo wa mzee Nyerere walirithi mji wa Chifu Nyerere Burito aliyekuwa na wanawake 22. Mamake Mwalimu alikuwa mke wa tano wa Chifu Nyerere Burito. Wanawake wengine wapo baadhi walikubali kurithiwa wakaondoka, lakini mama yake Mwalimu, bibi yetu Christina Mgaya Nyang'ombe, hakukubali kurithiwa na Mwalimu hakukubali pia kurithiwa. Wao walisema sisi tunakwenda kulelewa kwa Chifu Wanzagi. Kumbuka mwaka 1942 Mwalimu ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho akiwa Tabora School. Kwa hiyo alikuwa bado mwanafunzi, lakini alikuwa mtu anayejitambua. Kwa hiyo hakukubali kurithiwa, lakini alisema yeye ataendelea kulelewa na kaka yake Wanzagi, ambaye sasa wakati huo ndiye alikuwa amepewa uchifu. Kwa hiyo baada ya pale ni kwamba eneo lile walilokuwa wanaishi likawa ni hame, kwa sababu warithi wameshachukua kila kitu, wanavunja mpaka na nyumba ili wale wanawake waondoke. Ina maana unavunjwa nyumba ni kama unavyokwenda unaweza kutoa kiota cha ndege, ndege sasa atakwenda wapi? Atahama. Kwa hiyo wale nao nyumba zimevunjwa pale, kwa hiyo wakaondoka wote. Sasa utake usitake, ina maana utakubali kurithiwa. Lakini wale waliokataa wakaja kwa Chifu Wanzagi. Kwa hiyo miongoni mwao ndiye Bibi Christina Wanyang'ombe, Mgaya wa Nyang'ombe, ambaye ndiye mamake na Mwalimu. Kwa hiyo Mwalimu pamoja na wadogo wa nyumba ile nao wote wakaja kwa Chifu Wanzagi. Kwa hiyo wapo na wengine wa nyumba nyingine ambao walikuja, mbali na wale wanawake ambao walirithiwa na kwenda kwa wapo wa Mzee Nyerere. Kwa hiyo toka wakati ule Mwalimu akahamia kwenye mji huu tulioko sasa, huu hapa kwa Chifu Wanzagi. Kama mnavyoona mji huu, Chifu Wanzagi alikuwa na wanawake 10. Nyumba mnaziona nadhani. Kwa hiyo Mwalimu akaanza kulelewa kwenye mji huu akiwa mwanafunzi anamalizia Tabora. Kwa hiyo baada ya Tabora akawa anaendelea na masomo yake, lakini anapokuja ni mahali hapa, na kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa ni nyumba ya mzee. Yeye hakuwa kwenye nyumba za kina mama, alikuwa kwenye nyumba ya mzee.
Kambarage akiwa na umri wa miaka 12 alianza kusoma katika shule ya msingi Mwisenge iliyopo Musoma vijijini mwaka 1934 hadi 1936 na baadaye kujiunga na shule ya sekondari Tabora ambayo kwa sasa ni shule ya sekondari ya wavulana Tabora mwaka 1937 hadi 1942. Na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Na ikumbukwe chuo kikuu cha Makerere kina historia pana kwa sababu kwa kipindi hiki kilikuwa ni chuo pekee kikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kipindi ambacho Mwalimu alipokwenda kusoma Uingereza elimu ya juu, alitamani kuwa padre na aliomba ushauri kwa baadhi ya watu, lakini walimtaka aendelee na mambo yake, na ndipo alipokutana na watu mbalimbali ambao walipenda siasa. Na kilichompa nguvu na kuona inawezekana ni uhuru wa nchi ya India chini ya Mahatma Gandhi walipopewa uhuru wao na Mwingereza, na ndipo Mwalimu akaona inawezekana kwa Tanganyika kupewa uhuru wao kutoka kwenye mikono ya Waingereza.
Yeye anasema alivyoenda Uingereza mara ya kwanza mwaka 49 kusoma Scotland, hakuwa ameamua bado kama anataka kuingia kwenye siasa. Alikuwa anataka kuwa padri. Alikuwa anataka kuwa padri. Lakini nafikiri hapo katikati akaongea na padri fulani ambaye alikuwa anamfahamu. Yule padri akamwambia hapana, usiingie kwenye upadri, fanya shughuli nyingine. Kwa akiwa Uingereza huko katika masomo ndio akaamua kwamba ataingia kwenye siasa. Na akiwa huko akaanza kuonana na baadhi ya watu ambao walikuwa wametoka Tanganyika, na nao tayari walikuwa na mawazo hayo. Kwa hiyo wakaanza majadiliano enzi hizo kuzungumzia masuala ya kuingia kwenye harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika. Lakini pia anasema kwamba mwaka 47 India ilipopata uhuru, ikawa watu wengi ambao walikuwa wametoka kwenye makoloni ya Uingereza ambao walikuwa huko wametapakaa maeneo mbalimbali, walianza kufikiria, kumbe inawezekana kumuondoa Mwingereza kwenye nchi zetu. Kwa hiyo hizo fikra za kujikomboa zilianza wakati huo, hasa zimechochewa na uhuru wa India mwaka 47 na uhuru wa Ghana. Na yeye mwenyewe anasimulia, anasema unajua sisi tulivyokuwa Ghana ilivyopata uhuru, wale wanafunzi wenzetu kutoka Ghana tayari tuliona kama ni watu tofauti kabisa. Yaani tulikuwa tunaona kabisa ni watu huru na wanajiamini kuliko hata sisi ambao tulikuwa bado chini ya utawala wa kikoloni. Kwa hiyo India 47 na Ghana ni tayari ni vitu ambavyo vilianza kuwachochea kupata mawazo ya kuingia kwenye harakati za kujikomboa. Alafu alivyorudi sasa, alivyorudi mwaka 52 akafunga ndoa. Alafu alivyorudi sasa kwenda kufundisha Pugu, akaambiwa achague. Serikali ikamwambia uchague kama unataka kuingia kuendelea na siasa uache kazi, au uendelee na kazi uache siasa. Na hiyo barua aliandikiwa na mkuu wa shule, ikapelekwa kwa Mama Maria. Na Mama Maria yeye mwenyewe hakuwepo mwalimu. Na Mama Maria anasimulia kwamba mimi nilipoona ile barua nilijua tu kwa uhakika atasema anaacha kazi. Yaani sikusubiri hata kwamba sikuwa nasubiri atajibu nini.
Baada ya kuhitimu pia, ambao ni somo la uzalendo, Baba Taifa anatufundisha hili, akulowea kule. Alirejea Tanganyika na kwenda kuendelea kazi ya kufundisha, na wakati huo alienda katika chuo cha Mtakatifu Francis ambayo inapatikana Dar es Salaam, sasa hivi ni almaarufu kama shule ya sekondari ya Pugu. Alifundisha pale kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1955 alipoacha kazi ya walimu kwa hiari yake mwenyewe. Lakini wakati anafundisha pale Mtakatifu Francis, pia Baba Taifa alikuwa anajihusisha na masuala ya kisiasa kisirisiri.
Ndipo kapelekea mwaka 1953 kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti au rais wa chama cha TAA. Hii ni Tanganyika African Association, ambacho ni chama kilianzishwa mwaka 1929. Dhumuni lake kubwa lilikuwa ni kutetea maslahi ya wafanyakazi.
Lakini unaweza kujiuliza, kwa nini timu ya Yanga ilihusishwa na siasa au taarabu kwa nini ilikuwa sambamba na siasa?
Nani chama cha TANU kilivyonunua gari yake ya kwanza, sio mwaka 53, 55 labda. Timu ya Yanga walisema hivi, hiyo gari sisi tutakutafutia dereva mwaminifu ambaye atakuja kuendesha hiyo gari. Wakamwambia TANU. Wakamleta mtu anaitwa Saidi Kamtawa. Baadaye aliitwa Saidi Tano. Alikuwa maarufu sana kama Saidi Tano. Kwa hiyo uhusiano wa labda watu wengine hawafahamu, uhusiano wa Yanga na TANU ni wa kabla ya uhuru. Na kwa nini hasa ulikuwa uhusiano? Ilikuwa ni kwamba hawa viongozi wanaharakati walivyokuwa wanapanga mikakati ya kutafuta uhuru, walikuwa wakifanya mikutano yao kwenye mechi za mpira. Kwa hiyo mechi nyingi hizo walikuwa wanahudhuria ni za Yanga. Na kule akienda kule ili wale wapelelezi wasifahamu, basi walikuwa wanafanya mipango yao ya kupanga mikakati ya kupata uhuru na Yanga. Na taarabu hivyo hivyo. Walikuwa wanaenda kwenye maonyesho ya taarabu, wakikaa pale basi hapo hapo ndo wanatafuta nafasi ya kuzungumza mipango yao. Mimi nilikuwa nashangaa sana miaka ya nilivyokuwa mtu mzima, najiuliza kwa nini Mwalimu Nyerere anapenda sana taarab. Yaani mbona havihusiani kabisa taarab na Mwalimu Nyerere yani?
Katika harakati hizi, Mwalimu alikumbana na changamoto mbalimbali ambazo zilimfanya asiweze kukaa sehemu moja na kufanya mambo yake. Na hii ni kwa sababu alikuwa akifuatiliwa na wakoloni.
Kwa najua tukija basi mimi naacha kazi. Basi akaacha kazi, akarudi huko kijijini, akakaa kidogo, alafu akarudi sasa Dar es Salaam, na hapo ndio ikaanza sasa hivi michakato ya kukutana na wenzake wale wa Tanzania African Association, na baadaye kubadilisha katiba ya Tanzania African Association kuwa ya na kuunda TANU mwaka 54. Ndio katika uchaguzi wa kwanza kabisa ule akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa TANU.
Hata wakati wa kwanza harakati za kudai uhuru, hapa ndipo palipokuwa maskani yake, na hata wale aliokuwa akija nao mara nyingi alikuwa anakuja kufanya vikao na watu, anakuja na wageni, alikuwa anafikia mahali hapa na shughuli zake akawa anazifanyia mahali hapa. Na vuguvugu lilipokuwa kali, akahamishia vikao vyake, anafikia hapa, lakini anahamishia vikao vyake Ikizu kwa Chifu Makongoro ambaye alikuwa ni rafiki yao mkubwa. Na kule Ikizu akawa anafanyia vikao vyake pale kwa Chifu Makongoro, lakini kuna pango, ukienda hata leo utalikuta ile pango liko pale. Lakini baadaye pia ikaja kugundulikana kwamba anafanya vikao kwa Chifu Makongoro, wale wakoloni wakaendelea kumfuatilia. Anafikia hapa lakini anakwenda kufanya vikao kwa Chifu Makongoro Ikizu. Kwa hiyo wakamfuatilia kule pia, na baadaye akabadilisha akaenda Ikizu, ile inaitwa Mission kwa sasa hivi, kwa jina lingine inaitwa Ikizu Bukama, pale palipo na sekondari ya Wasabato hapo jirani tu pale, kwa mzee mmoja anaitwa Kibiriti Miasi, naye alikuwa ni rafiki yao. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wakati anadai uhuru, anaongoza harakati za kudai uhuru pamoja na wenzake, alikumbana na misukosuko mingi sana, na sehemu aliyodhani ni sehemu salama ilikuwa ni nyumbani, lakini nyumbani ndio hapa pakawa panatiwa misukosuko. Akaamua kuhamia Ikizu kwa Chifu Makongoro, napo pakagundulikana, napo pakawa panatiwa misukosuko. Akaenda sehemu tena jirani Ikizu nyingine tena, akaendeleza harakati zake kule. Kule kidogo pakaonekana pana usalama, kwa sababu kule ilikuwa kificho sana. Na Hata njia zake za kutoka Butiama kuelekea Ikizu alizibadilisha. Akawa badala ya kunyoka na njia ya Ikizu, mara nyingi alikuwa anapita sehemu moja inaitwa Buhemba. Anapitia kule, anapitia njia za uchochoroni kabisa. Yaani leo tu ukizipita, juzi tumezipita kihistoria, walikuja kutuchukua, nikaenda mimi pamoja na Madaraka ambaye ni mtoto wa Mwalimu, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Bunda. Tukaanza kuzunguka, tunapitia zile njia zilizokuwa anapitia Mwalimu. Ukiangalia unaweza kukiri wazi kwamba kweli Mwalimu alikumbana na misukosuko ya aina yake. Mpaka anakuja nchi inakuja sasa kupata uhuru. Unajua, labda niseme kwamba hata chief ambaye ni kakaka alipata misukosuko mingi sana kwa ajili ya Mwalimu. Sasa kumbuka alikuwa ni chifu, lakini ni wakati wa ukoloni, na machifu walikuwa chini ya himaya ya ukoloni wanatambulikana. Sasa lazima wewe ni mtu wetu, alafu wewe tena ndiye mdogo wako anaanza kutusumbua. Sasa hata wewe uchifu wako uko hatarini. Lakini baba hakutetereka. Huyu ni mdogo wangu, sasa mdogo wangu nitampeleka wapi? Alafu mimi ndiye ninayewalea hao watu. Sasa mimi ninamlea. Mzuie mdogo wako asiendeleze hizi harakati za kudai uhuru. Lakini Mwalimu alikuwa mtu mwenye hekima, anaweza kumzungumza mtu vizuri mpaka mtu mwenyewe ukashindwa sasa ubakie upande upi. Lakini sidhani kama baba alikubaliana na mawazo ya wakoloni, lakini naye akawa anamuunga mkono mdogo wake, maana anampa hakika kwamba uhuru tutapata.
Hadi kufikia tarehe 9 Disemba, Tanganyika ilipata uhuru chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wakati wa uhuru ulipopatikana, sisi wakati huo sasa ndio tunaanza kujitambua tambua, tunaona watu wanakuja kwenye mji wetu hapa wengi kwa makundi, tunaona maaskari wanakuja. Ndio hizo sasa mwanzo wa uhuru miaka hiyo ya 61 hiyo. Tunaona watu wanakuja wengi tu kwenye mji wetu, tunaona maaskari wanakuja, mahema yanapigwa kwenye mji wetu. Kwa kweli uhuru umepatikana, sisi tukiwa tunaanza kujitambua tambua. Kwa hiyo tumeona ile mwanzo wa uhuru, jinsi nchi ilivyokuwa na vuguvugu, jinsi watu walivyokuwa wamechangamka.
Lakini baada ya uhuru wa Tanganyika na Mwalimu kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika, ni nini kilitokea? Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya historia hii ya baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.